Langu ni Samuel Israel na hii ni Samdigital TV, na kama ni mara kwanza unajiunga nami, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Bwana, niko ndani ya Arachuga na niko na msanii anayefahamika kwa jina la Benja, na leo tunakwenda kufanya naye exclusive interview na Mr. Benja katika soko la muziki wa Bongo Flava katika mkoa wa Arusha, the Geneva of Africa. Bwana Benja, mambo ni vipi?
Fresh kabisa bro.
Mambo yanago.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Yeah.
Watu wanapenda kufahamu historia kwa ufupi, yani Benja ni nani, alianzia wapi sanaa yake, anafanya kitu gani zaidi? Umeshaona? Watu wanapenda kufahamu vitu kama hivyo. Hebu kama unaweza kuelezea kwa ufupi.
Cha kwanza Benjamini ni msanii aliyetoka kwenye familia duni tu kawaida.
Ndio.
Cha pili ni msanii anayeaswa, ni chipukizi kutokea Arusha.
Yeah.
Na cha tatu msanii ambaye anasapotiwa, ikiwemo Noisemaker, ikiwemo producer George, producer Boni. Yes, ndo wanaonisapoti katika hili.
Ndio. Nini changamoto yako kwenye sekta ya muziki?
Changamoto ni kubwa sana. Cha kwanza ni masuala ya kifedha. Kwanza hiyo masuala ya kifedha. Pili, support.
Ndio.
Ndio, ndo kama hivyo bosi.
Ndio changamoto kubwa. Yani support kwa upande upi? Yani kwa upande wa yani wa watu au unazungumzia kwa maproducer au kwa nani?
Cha kwanza mziki bana ni watu.
Ndio.
Yani naongelea kwa upande wa mashabiki, kusapoti mziki mitandaoni nini, hiyo ndo changamoto kubwa sana.
Tuachane na kwenye juzi kati hapo tuliona umeachia audio mpya. Nadhani ni nyimbo yako ya kwanza. Kwenye
Ndio kwenye media ndo nyimbo yangu ya kwanza.
ya kwanza, yes.
Ndio.
Kwenye upande wa media hasa YouTube pale.
Ndio.
Tumeona umeshare juzi nyimbo inaenda kwa jina la Nata. Hebu tuelezee kwa ufupi nini mawazo yalikupelekea mpaka ikafika sehemu ukaandika nyimbo kwa mfumo huo, ukalipa jina Nata.
Historia ndefu kidogo, ila ni kutokana na aso za mziki. Aso za mziki pia producer. Kuna producer mmoja nilifanya naye mziki, so tukawa tumepishana kidogo. Kashindwa kufanya naye mziki tena, so nilipokutana na producer Lil Touches, ikabidi niandike kitu kama hicho, kama ujumbe ya kwamba sijakwamisha kitu chochote.
Okay.
Yes.
Changamoto gani hizo tunapitia kwa maproducer ambao ndo tungetegemea wakatutoa katika sanaa? Yaani ni changamoto gani, mtu elezee kwa ufupi, labda inaweza kumsaidia mtu mwingine ambaye anaanza kwenye kazi yake ya music.
Cha kwanza ni swala la kifedha yani. Alafu pili, yani maproducer wa Arusha bana, ukiwa chipukizi ni changamoto sana. Kiufupi tu kutengeneza tu appearance yako ni hivyo.
Yeah.
Producer wa Arusha anakimbilia appearance ya mtu na wala sio kipaji.
Au unafikiri nini kinapelekea kufanya hivyo? Ni kwamba ni appearance tu, muonekano wa mtu unamfanya mtu aje studio rekodi nyimbo, au kuna vitu vingine tofauti na hivyo?
Unajua bana, kwa wenzetu wanaangalia kipaji, lakini mi kwa Arusha, maproducer wa Arusha mi kwa ninavyowaona, mi nimefanya kazi na maproducer wengi, ila naona kikubwa ni mshiko, appearance mshiko.
Yeah. Yeah, kwa hiyo tunazungumzia appearance kwa upande wa kifedha, si ndio?
Yes.
Umetisha sana.
Sawa.
Uhakika kabisa. Kwa hiyo bana, hebu tuambie sasa ulipoingia Noisemaker ikawaje? Ulifanya muziki gani na Noisemaker walikupokeaje wewe mpaka sasa hivi umekuwa pale kwao na wamekuwa chanzo cha wewe pia kutoka kwenye music?
Noisemaker mimi nimefanya project nyingi sana. Na pia Noisemaker ndo kama Baba yangu wa mziki, sijui kama unanielewa hapo. Alafu pili, Noisemaker wananisapoti sana, kwa sababu sikutegemea kama nitafika hapa na nitafanya kitu, nitaposti na watu watafurahia nilichokifanya, ila Noisemaker wamenipa ujasiri wa kufanya hivyo, kwa hilo nashukuru sana.
Okay. Sawa sawa. Na juzi ulivyotoa ngoma mpya ile, watu wanatarajia kuona kitu kingine kutoka kwako kwa sababu ya trending ya video ya audio iliyoifanya juzi. Ile audio ilitrendi kwa muda mfupi. Kwa hiyo ilikupa hamasa gani ya kuendelea kufanya music? Kwa sababu wenzako wanapoanza music unakuta mtu ana views labda wawili au ka view mwenyewe, umeona, na vitu vingine kama hivyo. Wewe binafsi tumeona yani ndani ya masaa kadhaa hata haikupita siku mbili, tuseme siku moja ndio ifikishe 1K. Lakini ndani ya masaa kadhaa tukaona imesha trend video na ile video ambayo imekuja mfumo audio sile ulipost YouTube. Kwa hiyo tumeona imetrend kwa muda mfupi. Wewe unafikiri nini chanzo? Ni labda ni producer, utengenezaji wa nyimbo au ni kitu gani ambacho kimesababisha ikawa hivyo?
Ni mawaidha ya watu wote, yani ikiwemo producer, director na mimi msanii mwenyewe, nadhani ndo hivyo.
Yeah. Imepelekea kutrend kwa nyimbo.
Ndio.
Kuna wasanii ambao ni wakubwa ambao ungependa kufanya nao kazi, ambao ni role model labda kwako, ambao unataka kufanya nao kazi baadaye. Hebu tuelezee kwa ufupi ni msanii upi ambaye yani ukimwangalia anakupa hamasa kuendelea kufanya music.
Kwa kweli Watanzania wako wengi, lakini mimi msanii wangu na role model wangu ni yule tu anayeteka mitandao ya kijamii, yani huyo naweza nikafanya naye kazi.
Yeah. Tunaona sasa hivi wako wengi wakina Rayvanny, wakina Konde Boy pale, kuna wakina Diamond Platnumz, wanafanya kazi nzuri na wanateka mitandao sana, na wakati mwingine wanaita kwenye vitu vingine kwenda kufanya kazi nyingine za msingi kutokana na kazi yao ya sanaa ya music. Wewe kati yao labda kuna ambaye unamzungumzia chochote?
Kaka yangu hapo kwa hapo
Yeah.
wanafanya vizuri sawa, lakini ikipatikana nafasi
Ndio.
naweza fanya na yoyote tu. Na neno moja la kuwaambia, wanatuhamasisha sana sisi machipukizi.
Ndio. Okay. Aha.